Kwa Simba bado si timu imara sana kwa msimu huu, ukiacha wanaongoza ligi, lakini ukweli ukiusema performance yao haishawishi sana kukupa asilimia za kushinda ugenini. Of course Simba hawana trend nzuri ya kushinda ugenini, walishinda dhidi ya AS Vita, walishinda dhidi ya Vipers. Nadhani katika hizi robo finali zao yawezekana ni hizo mechi mbili za hatua ya makundi, ukiacha zile walishinda Nigeria kwenye group stage, ilikuwa kwenye mtoano mtoano nadhani preliminary round, na wakashinda Zambia pia na Malawi.
Hatua za awali.
Lakini ni timu ambao kwenye group stage ushindi wao kwa kumbukumbu zangu ni hiyo mara mbili, Vipers na AS Vita na sare dhidi ya Al Merrikh. Ukitazama mechi zingine zote wanafungwa, na kwa kama walikuwa kwenye performance nzuri misimu iliyopita, msimu uliopita of course ilikuwa imedrop, lakini misimu ya nyuma ndo walikuwa na timu bora na performance nzuri, lakini hawakuweza kushinda. Yawezekana walikuwa wanakutana na opponent wagumu wa tofauti, lakini kwa msimu huu bado hawajawa na timu yenye ushawishi kimataifa. Hata performance yenyewe namna wanavyocheza na kushinda mchezo si kwa ushawishi, manake ni hatari kwao. Ni mchezo ambao mwalimu Fadlu nategemea aucheze kimkakati mno. Kama hawezi kushinda, basi asifungwe, angalau apate hiyo alama moja, kwa sababu kundi linaashiria kufuzu uwe na pointi 10 na kuendelea kwa namna ambavyo limekaa.
Kuendelea, yes.
Kwa hiyo mchezo uko tricky sana, na ukitoa huu mchezo, ukitazama performance ya Bravos, ukarejea performance ya CS Constantine, hauoni of course CS Constantine mechi ya ugenini imeshamalizika kwa Mkapa, huwa tunasema tuna favor, lakini inatia wasiwasi kwa Mkapa kwa sababu mechi iliyopita dhidi ya Sfaxien ilikuwa ngumu mno na performance ya CS Constantine na Sfaxien ni tofauti kabisa kwa msimu huu.
Ilikuwa ngumu, ya.
Constantine wa performance nzuri kuliko Sfaxien, manake nayo huipi asilimia hizo, ukizingatia na wao CS Constantine wapo kwenye mbio hizo za kufuzu, wanaweza wakapambana kwa vyovyote vile, hata kama wako ugenini waweze kupata matokeo yanayowafavor hata ikiwa ni mechi ya mwisho. Maanake nachokiona hapo, huyu mpinzani ndo pekee unaweza ukang'ang'ana sare ama umfunge ngani, lakini kwa jeraha alilonalo, kwa sababu wao hawakuamini katika matokeo aliyoyapata Benjamin Mkapa, watacheza kwa utofauti mkubwa mno kwenye huu mchezo wa weekend hii hapa.
Kwenye mchezo, yes.
Kwa hiyo si kitu rahisi kwa Simba, ila ni mchezo ambao wana mahitaji nao makubwa mno kuliko pengine michezo yote ya tangu wameanza kucheza kwenye hizi hatua za makundi za ligi ya mabingwa na pamoja na shirikisho, kama wanahitaji kufuzu hatua ya robo fainali.
Miwili iliyosalia. Yes. Bana Ebo, sisi tukushukuru sana kwa kuweza kushare pamoja nasi kuhusiana na jambo hilo la Simba na namna ambavyo kundi limekaa na mchezo wao huu wa weekend dhidi ya CS Sfaxien.
Shukrani sana, natakie heri tena ya mwaka mpya.
Vipi nyumbani yupo anayepika hapo tuje?